Naam, bwana, kutokana na matokeo mabovu ya klabu ya Yanga katika mechi mbili mfululizo ni kwamba kuna viongozi wa zamani, wadau, wandewa wa klabu hiyo ya Yanga kama vile wakina Mzee Magoma. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba japokuwa kulikuwa na migogoro kati ya Mzee Magoma na timu ya Yanga mpaka kufungua kesi na mambo mengine mengi, ni kwamba at the end of the day Mzee Magoma bwana amezungumza kuhusiana na matokeo haya ya mechi hizi mbili, matokeo mabaya ya mfululizo katika mechi mbili dhidi ya klabu hii ya Yanga ambayo ni moja kati ya klabu ambazo zinaonekana kwamba ziko solid, ziko vizuri haswa kutokana na usajili, pesa ambazo wachezaji wanalipwa, mashabiki waliokuwa nao, motisha pamoja na reputation, yani historia jinsi ilivyo. Ni kwamba kufungwa mechi mbili za namna hii ni kitu ambacho sio cha kawaida. Umeona bwana, wamefungwa na Azam goli moja, wamefungwa goli tatu na Tabora, timu ya kawaida kabisa, ni jambo la fedhea. Sasa basi Mzee Magoma bwana amefanya interview na amezungumzia swala hilo akiwa anasema kwamba kuna kurujuani ambayo inawazuru watu wengi. Anakuambia kwamba kuna kurujuani ambayo inawazuru watu wengi, ambapo watu wametafsiri kwamba inasemekana huenda kwamba kuna dua imeombwa na hao wazee. Umeona bwana, anakuambia kwamba pancha sasa hivi, yani kuna slow pancha pale Yanga, upepo unatoka kidogo kidogo. Bwana, utaona matatizo kwa wachezaji, utaona matatizo kwa makocha na kila kitu, lakini kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kwa mujibu wa Mzee Magoma anakuambia, anasema kwamba katika hii interview ambayo amefanya, anasema kwamba upepo huu, ili kuzuia huu upepo kutoka kidogo kidogo, inatakiwa warudi wazungumze na wazee, waelezwe kwamba nini kifanyike. Umeona bwana, hawezi akazungumza mambo mengi sana kuyafunua katika media, lakini kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kuna haja ya kukaa chini na wazee ili waliangalie. Umeona bwana, kabla wa kufika katika mashindano ya kimataifa. Hicho ndo kitu ambacho Mzee Magoma alichokisema kwamba kuna kurujuani pale inawasumbua watu wengi kutokana na kwamba kama vile kuzinguana na wazee ndo jambo ambalo limepelekea sasa hivi Yanga timu iwe namna hii. Na kwa mujibu wa Magoma anasema kwamba hii ni slow punch, upepo unatoka kidogo kidogo, kwa hivyo basi kuna haja ya kuzungumza na wazee. Unahisi kwamba kweli performance ya Yanga kutokuwa nzuri kwa mechi hizi mbili ni kwamba je, ni wazee wanahusika kwamba wanatakiwa wadau wakubwa sasa hivi ambao wapo katika madaraka wazungumze na wazee kama the way ambavyo Mzee Magoma anasema kwamba hii ni slow puncher? Weka maoni yako bwana katika comment section na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.